Yes bana, leo kutakuwa na michezo miwili, Young Africans akiwa dimbani dhidi ya AS FAR Rabat pale Morocco, lakini pia Simba anashuka dimbani majira ya saa 1 za usiku, Yanga ni saa 4. Lakini pia heka heka zilikuwa ni nyingi, press ya Kinondoni, press ya Sinza, lakini bado watu wanaendelea kuzozana. Niko na shabiki wa Young Africans maarufu kama Kizinga, kapteni wa mashabiki. Kaka, uko vizuri?
Bwana, mshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kakangu.
Mbona cheka?
Nimefurahi, mambo ni mengi, mji mtamu.
Mji mtamu uongo.
Yeah.
Bwana, tuanzie hapa. Mna mchezo mgumu leo hii dhidi ya AS FAR Rabat pale Morocco, mchezo ambao ni do or die. Mnahitajika kupata matokeo ya kushinda ama walau mtoe sare kama ni ya 2-2 ama ni 0-0, 1-1, ila msifungwe ili kuweka nafasi vizuri kuelekea hatua inayofuata, ikiwa ni timu pekee ambayo ina matarajio makubwa. Kama Young Africans, unaiona timu yako kutoboa dhidi ya Waarabu, moja ya timu ngumu zaidi Afrika?
Kwanza nashukuru. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Niseme kwamba tuna mchezo mgumu kweli, nakubali, kwa sababu tunacheza na FC FAR Rabat, Waarabu ambao wako nyumbani kwao, tuko ugenini. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao wachezaji wetu wanatakiwa kujitoa, wanatakiwa kupambana kwa kiasi kikubwa sana. Ni mchezo ambao tukishinda sisi mwanga wa kwenda hatua ya robo fainali tunauona huo hapo. Mimi naamini wachezaji wetu kazi yao ni kupambana kuhakikisha sisi tunapata furaha. Na niseme kwamba nawaombea inshallah kwa Mwenyezi Mungu awape afya iliyokuwa njema, waweze kwenda kutupambania siku ya leo, furaha iwe upande wetu. Naamini tukipata sare itakuwa ni njema sana, tukipata ushindi itakuwa ni njema zaidi. Na naamini kwa namna ambavyo tulicheza nao hapa, kwa namna ambavyo nimekuwa nikiwafuatilia FAR Rabat kwa mchezo wao, naamini tunakwenda kuwapiga pale pale nyumbani kwao.
Kizinga, acha mambo yako basi.
Nakwenda kuwapiga watoto wadogo.
Waarabu.
Ndio nakwambia Mwarabu, mtoto mdogo sana FAR Rabat kwa Dar es Salaam Young Africans.
Mara historia nakwambia, mara ya mwisho kwenda Morocco ilikula chuma 7 pale miaka ya nyuma huko.
Miaka gani hiyo nilivyokwenda pale?
Miaka ya nyuma huko Kizinga.
Lakini hiyo ni miaka ya nyuma umesema. Tuangalie miaka ya sasa hivi Yanga hii. Hiyo ni Yanga ya kina Mzee nani Mshindo Msolwa hiyo labda pengine. Lakini tuiangalie Yanga Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Ni Yanga ambayo inatakiwa kuja kuwa mkombozi wa soka la Afrika kwa ngazi ya vilabu. Yanga hii ambayo unamuona Engineer Hersi halali anahakikisha Yanga inakuwa bora na viongozi wenzake wakishirikiana. Yanga hii ambayo popote ilipo viongozi wapo. Kwa nini tusipate matokeo mazuri? FAR Rabat mtoto mdogo nimempiga nyumbani. Nimekwenda National Al Manusura nimetengeneza nafasi nyingi. Nimekwenda JS Kabylie nimeonyesha ubabe. Dar es Salaam Young Africans katika ardhi ya watu mpaka Almanusura kocha wa JS Kabylie afe yule. Uliona kosa kosa zinaanguka chini. Kwa mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa kwenda kuliheshimisha taifa. Mimi ndo natakiwa niende nikaiheshimisha Afrika Mashariki na Kati. Mimi ndo natakiwa niende nikaonyeshe ubora wangu, nikawakomboe wa Afrika ambao wako kwenye utumwa, kwenye mikono ya Waarabu. Mimi hapa.
Kwamba kuna Afrika hapo kwenye utumwa kwenye mikono ya Waarabu.
Kombe liko wapi? Kombe la klabu bingwa liko wapi? Linatoka kwa Mwarabu linakwenda kwa Mwarabu. Sasa nani wa kwenda kulipoka lile kombe? Sababu Mwarabu asili yake sio kwetu.
Ameshindwa Msauzi, utaweza Kizinga?
Mimi naweza Msauzi mtoto mdogo yule, mimi ananiweza yule.
Wakongo wameshindwa.
Huyo Msauzi mimi ananiweza.
Msauzi. Ndio alikutoa bwana, umesahau.
Alinitoa kwa ipi dhulma?
Dhuluma tena.
Mamelodi mtoto mdogo kwangu. Mtu ambaye kidogo ameweza kunitingisha mimi ni huyo National, lakini hao wengine wote sioni wa kunizuia.
Usiniambie kwamba kwa sasa hivi Yanga ilipofikia Afrika nzima, klabu ambayo inaweza kukutingisha ni moja tu, nyingine wote unaona unapiga.
National, wengine wote watoto wadogo tu hawa. Mimi nakwambia leo naenda kuonyesha pale.
Unamaliza maneno Kizinga.
Acha niyamalize, wala hata sina mashaka. Sihofi kuyamaliza kwa sababu naamini kikosi changu kiko vizuri. She, kama hujawahi kuona maajabu ya mpira katika dunia, unakwenda kuyaona kwenye mechi mbili zilizobaki hizi.
Kwamba leo Mwarabu ana
Leo FAR Rabat mimi nampiga pale pale nyumbani kwake, uwanja ambao una mashabiki, na kwenda kumwadhibu.
hii imani mnaitoa wapi mashabiki wa Yanga?
Nisikilize, mimi naenda kumfunga FAR Rabat nyumbani kwake, hana hata mashabiki, na kwenda kumbutua JS Kabylie nyumbani, naongoza kundi
Guantanamo Bay
hili, kundi la kwenda kuliongoza. Ndo hapo mpira utakapouona maajabu ya mpira yako wapi. Kalkuleta inapigwa ipigwi?
Kalkuleta.
Hey.
Kalkuleta leo mtakavyocheza leo tutajua tunazipigaje.
Nilishakupa kalkuleta, FAR Rabat nampiga, natoka na alama ngapi hizo?
3 8
Nakuwa na ngapi? Nakuwa na 8. JS Kabylie mimi nampiga, nakuwa na ngapi? Nakuwa na 11.
1.
11. National anacheza na nani?
Anacheza FAR Rabat.
Anacheza na FAR Rabat, anatoka sare. Ana ngapi?
Kwamba anamtoesha sare sasa National.
Ana ngapi nakuuliza?
Sasa hivi ana pointi ngapi?
Anakuwa na 9.
Anakuwa na 9 ndio.
Anakuwa na 9. Akicheza na JS Kabylie
10. Kama anatoa tena sare.
anakuwa na 10. Sare nyingine hiyo. Mimi nina 11 naongoza kundi.
Wewe unaongoza Kwa hiyo kundi litaishaje kundi lenu?
Kundi linaisha, mimi na National tunakwenda
Kwamba Yanga wa kwanza.
Yanga wa kwanza, wa pili National, tunakwenda robo finali. Sio Yanga hii imedhamiria.
Lakini nimesikia baadhi ya wachambuzi wakisema asilimia zenu wenyewe kwenda robo finali ni 30 tu, ni chache mno.
Huyu huyu mchambuzi anayekwenda kukupa asilimia kwenye hatua ya kwenda robo ndio huyu huyu aliyekuwa anasema kwa kundi hili la Yanga ni kundi la kifo.
Kundi la kifo. Nakumbuka.
Sasa huyu wewe unatakiwa msikilize. Huyu wa kumpa imani, wa kumwamini. Yaani kuliko muamini huyo bora muamini Side Malipustiki. Si umeelewa?
Kuliko kumwamini mchambuzi.
Bora muamini Side Malipustiki.
Kizinga mnayamaliza maneno, lakini mara nyingi Waarabu wanakuwa ni wagumu sana.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai lama. Waarabu hawa mara baada ya kuingia Engineer Hersi, huyu amekuja na dawa tiba mbadala. Yanga inakwenda kucheza na klabu Afrikeni nyumbani kwao, watu matu umejaa mke na familia.
Au jeuri mnaipata kwa kina Allan Okello, akina Damaro, haya maingizo mapya ambayo yanawafanya mnashangilia akina Depu.
Na kupa historia, Dar es Salaam Young Africans, Tunis, huu ni ukanda wa nchi za Kiarabu, mbele ya wake na watoto na familia zote. Kia Azizi Stefano anatia kamba, sisi tunakwenda hatua ya makundi. Unakumbuka? Tiba imeanza baada ya Hersi kuingia.
Na ile mlienda hadi finali.
Tulienda mpaka fainali. Sisi hatukuishia hapo. Tunakutana na Mwarabu hapa tunapiga. Tunakwenda kucheza fainali na Mwarabu, tukampiga mbele ya umati wa watu.
Na Mwarabu. Piga kwake. Sasa huku kwa wakubwa Kizinga, kule si chini kule.
Yule mdogo sasa hivi anacheza wapi?
Hayupo huku pia.
Ndio nakwambia mara baada ya hapo sisi tunakwenda kucheza na National. National mimi naingia chumbani kwake mpaka sebuleni, naingia mara nyingi.
Ngoja, kwani ngoja. Kizinga, hii ni jeuri tu ya kwa sababu unaipenda timu yako ama ni kweli una uhakika leo mnaondoka na alama 3 ugenini dhidi ya FAR Rabat, moja ya timu ngumu hii barani Afrika?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Sawa?
Ndio.
Mimi nimekwenda kucheza na National nyumbani kwake. Nakumbuka?
Kafungwa mbili.
Shot on target 8 nimepiga mimi. National amekwenda kupata 2 tu za papatu papatu, ngekewa ngekewa akanifunga. Lakini shot on target mimi nampelekea moto nyumbani kwake. Anakuja kuona anasema hii Yanga hii hatari. National anakuja nyumbani, mimi namtia chuma. Namtafuta, nampapasa, nafasi nyingi nimekosa. Anakuja kupata goli, anashangilia sare mpaka nyumbani kwao, yani anafanya mpaka na paredi. Kule Misri hujaona?
Sijaona.
National anapata sare na Yanga anaenda kuweka paredi nyumbani kwao. Ndio maana nakwambia Yanga hii ndio timu ambayo ni mkosi. Sikiliza shabiki mmoja wakati nakutana naye nazungumza naye Kiarabu, shabiki wa Misri, ananiambia kapteni, naiona fainali Yanga na National Ahly. Hii ya leo uliona cha mtoto naiona fainali. Nikamwambia baba, Allahumma amini, tuombe Mungu dua. Na mimi naamini kwa Yanga hii ambayo imesheheni nyota hatari, ina Allan Okello, She Damaro, kiungo ambaye amekuja kutibu maradhi sugu katika eneo la kati. She mtake radhi bwana wewe.
Ukiachilia mbali hivyo, lakini pia wapinzani wenu wanashuka dimbani. Tuwape neno kidogo basi hata la kheri kuwatakia angalau wapate ushindi wa kwanza, au unasemaje wapinzani wako?
Mimi nachowaambia Simba, mimi ni sio mnafiki. Management ya uongozi wa mnyama walipaswa kuiandikia barua kafu kuomba mechi zilizobaki wasishiriki.
Kizinga, tuipige tena hiyo. Umesemaje hapo?
Nilitamani kuona viongozi wa mnyama wanatuma barua kafu kuomba hizi mechi zilizobaki tusishiriki, kwa sababu wanaenda kuharibu pesa, ni matumizi mabaya ya fedha za taasisi.
Sababu gani?
Wewe unaenda wapi? Wewe kila mechi umegawa utamu, hizi zinazobaki zinaenda kuharibu hela.
Wenzako wanataka washinde zilizobakia wapate alama 6 ili kidogo wasiondoke kinyonge kwenye grupu.
Chukua kalkuleta wewe, wameshinda mechi zote wanaenda wapi? Yaani wewe
Wanafikisha angalau alama zao 7 kwa sababu sasa wana 1.
wanaenda wapi? Kwa sababu anayeongoza na alama ngapi?
Wao wana 8.
Anayeongoza na alama 8. Anayemfuatia
Ana kitu kama 6.
ana alama 6. Anayefuata tena ana alama 5.
5.
Halafu wewe una 1.
Ana 1.
Yaani wewe unataka uoge halafu mjini uendi. Ndio Simba. Hata waoge namna gani mjini wafanyeje?
Wanasema wanataka kukataa unyonge, yaani tunatokaje na alama 1?
Ndugu yangu nisikilize, ndio maana nakwambia kama kungekuwa kuna uwezekano wangeandika barua ya hizi mechi zilizobaki wale watu wachukue alama 3 kwa ajili ya kuepusha gharama.
Matumizi ya gharama yanakuwa makubwa za usafiri, yani wawaombe tu kafu ili wawarahisishie basi zile ruti za kwenda panda teremka, kwa sababu wale hawataenda kupata chochote. Sio, umeelewa? Hakuna kitu chochote watakachokwenda kukipata.
Usiniambie kama leo hawatoboi hivi.
Wanatoboa nini? Labda toboe pua.
Kocha wao wamezungumza kabisa, mchezo wa kwanza nyumbani tulitawala sisi, bahati haikuwa kwetu. Leo tunaamini kupata matokeo mazuri kama ushindi wetu wa kwanza kwenye hatua hii ya makundi.
Ana haki ya kusema kwa sababu ndo kwanza ameanza. Nafikiri kwenye mchezo wake wa kwanza huu
Wa kwanza ni yule alifungwa.
alifungwa, alitoa sare ya 2 au
Amna aliotoa sare pale. Si ndio hapa 2-2 kwa Mkapa.
ndo mchezo wake wa kwanza. Ana haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu ndo mchezo wake wa kwanza, lakini anatakiwa arudi kwenye falsafa za timu yake. Falsafa ambayo wameichagua wao ni kugawa utamu na kuwa vibonde kwenye michuano.
Ngoja, Kizinga, hiyo ni falsafa ya Simba kwani?
Ndio.
Ni matokeo tu yametokea. Simba tunajua kwenye haya mashindano kwa bora.
Hapana, matokeo. Wewe nikwambie ndugu yangu, mimi nimelaumu sana Kafu na hili ni muombe Hersi kama inawezekana, Engineer Hersi kwenye vikao vyao Engineer Hersi vya kujenga misingi bora ya kuimarisha klabu bingwa na mashindano ya klabu bingwa na shirikisho, aende kwenye vikao vyake na Motsepe apeleke hoja ya kwamba huku klabu bingwa wanatakiwa vije vicheze vilabu ambavyo ni bingwa kwenye nchi yao.
Kwani
Haya ndio madhara ya kuchukua watu ambao hawana kikombe miaka 4 5, unawaleta klabu bingwa. Madhara yake ndio haya, wanakuja kugawa utamu kila eneo.
lakini wewe pia alikuwaga anakubeba hivi hivi, ulikuwa unaendaga
Ndio unashasema alikuaga bingwa wa ligi ndio anatakiwa akacheze michuano ya klabu bingwa, kwa sababu wanajua huyu ambaye amekuja nafasi ya pili unampeleka wapi? Madhara yake ndio hayo. Simba anatakiwa akacheze shirikisho, kwa sababu kushirikisho ndio alikozoea.
ambao ametengeneza mnyama Lunyas kwenye mashindano ya klabu bingwa nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora.
Aliyekuambia Simba mpaka sasa hivi yuko nafasi ya 5 nani?
Si kutokana na renki ambayo ilikuwepo, renki ya kwanza haijabadilika bado, tunasubiria kafu watoe tena.
Na nikwambie ndugu yangu, Kafu atakapotoa link Simba akiwa nafasi ya 5, basi tutaandamana watu wa mpira kuhakikisha wakafu wenyewe tunawashtaki, kwa sababu sheria za kuwashtaki zipo.
Kwa nini?
Simba nakaje nafasi ya 5 mbovu huyu?
Si rekodi inambeba?
Yaani wewe umecheza shirikisho, umepanda hapa juu, unagawa utamu tu, unagawa utamu tu, una alama moja. Alafu unataka wewe ukawe nafasi ya 5 barani Afrika. Sio, unanielewa?
Uelewa?
Tunakwenda kuwapeleka jela.
Kwani haiwezekani?
Haiwezekani.
Sasa wewe kama umeishia njiani pengine na ikitokea
Nani ameshanjiana? Mimi si njiani hiyo zina kutokea, ipo futa. Mimi nakwenda robo finali, kwa nini siende?
upate kabisa.
Nia ninayo, uwezo ninao. Nina alama ngapi?
Sasa hivi una 5.
Nina alama 5. Mimi nina 5. Hawa wengine wana ngapi?
Wanaokuongoza au
Hawa huku upande wa pili wana 1.
wana 1.
Sasa
Na leo wanaongeza zingine zinakuwa 4 kwa mujibu wao.
njoo chukue laki.
Kizinga amesema?
Simba akishinda, njoo chukue laki.
Kizinga, ushahidi tunaotunza mimi na hapa ni karibu unajua.
Wewe utunze. Wewe utunze. Wewe migogoro yote hiyo ukachukua ukashindia wapi?
Makumbusho karibu. Wanasema ile migogoro ni ya nje tu kwenye press hizo za nini na nini.
Nani kasema? Migogoro iliyotokea na nitumie nafasi hii kuwaomba.
Kwanza kabla hujaanza hapo. Katika hii migogoro hizi kwenye hizi press zimefanyika ngapi? 3.
4.
4. Bwana, press ya Kinondoni, press ya Sinza na hii press ya Sinza tena.
Presi ya kwanza iliyofanywa wale vijana ni wa mwenyekiti mwenye timu yake.
Dr. Moa.
Ehe. Presi ya pili iliyofanywa ni ya tajiri mzee Albadili Magomeni, mpira pesa, ile ya tajiri.
Mpira pesa.
Hujaona chupa chupa zile?
Ya tatu ya jana nimeziona zile eneo.
Hujaona chupa chupa zile? Ya tatu imefanywa na Mandala, haeleweki yuko kwa tajiri, haeleweki yuko kwa Mangungu, haeleweki yuko wapi.
Yeye yupo katikati tu.
Kaifanyia kaburi moja tena, kaenda na suti pale.
Posta hiyo, posta.
Na mimi nimeumia kweli. Hawa wakina Dr. Mo wameenda kumchokonoa mpaka Mandala bado ni mgonjwa, ameenda kufanya press pale.
Abatajali hajapona vizuri kaka.
Yaani ajali, unaona hata anaongea unaona na wenge. Wamemfanya Mandala ameenda kufanya press pale bado mgonjwa. Nusu wamuue hawa. Hawa vijana wa kukamata weka ndani.
Kwa wakina Dr. Moses.
Dr. Mo na genge lake kamateni, wekeni ndani. Hawawezi kuja kuaminisha Watanzania baada ya nusu saa naomba msamaha. Hii nchi mnatuona sisi mnatuchukuliaje?
Lakini si tunasemaga kwamba mtu akifahamu kosa lake akiomba radhi hana budi kusamehewa.
Wanatakiwa wajitokeze hadharani, wawaambie Watanzania waliowekeza kuwatazama wao kwenye mazungumzo yao na kuwaaminisha kwamba tajiri hafai, Mangungu apepewe. Hawa wanatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria, watoe maelezo kwa nini walisema na kwa nini wanaomba radhi, nini wamekigundua. Lakini baada ya hapo tunatakiwa tuambiwe Watanzania, viongozi wa Simba hawa vijana mmewachukua mkawapeleka sehemu, mmewafanya nini mpaka wamekuja dakika 0 wamekuja wabadilika?
Kwamba
Kuna kitu watakuwa wamewafanya wakawapeleka sehemu, kama hawajawafinya sijui, wamerudi kila mmoja, oh samani, unajua, afu wanaanza hey,
wamewachukua wakapeleka sehemu. Kila mmoja kachutama. GB 64 kachutama.
Watanzania wanakusikiliza unachowaeleza, baadaye unakuja kubadilika. Nini kimekufanya ukaongea? Nini kimekufanya ubadilike?
Lakini hujaniambia press ya jana nyingine ya nani? Jana tuliona kwenye press moja akiwepo akina Agisimba, Laxi, Tundamani.
Ndio maana nakwambia walichokifanya wakina Dr. Mohamed GB 64, wakina mchungaji, wakina Mnandi, wanatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria, weka ndani. Tajiri nisikilize, Mo ametoa fedha nyingi kuhakikisha Simba imefika mpaka hapa.
Yaani hao ndio una shida nao.
Ile timu ni ya Mo. Mo kashasema hii timu nimeinunua, waliomuuzia wapo.
Walipinga.
Hao wanapinga, lakini tajiri mwenyewe kasema nimenunua timu na ikiwa haina followers ina followers za 65K. Si umeelewa? Kwani maneno yangu hayo?
Ya Mo.
Alisema nimeinunua timu sasa hivi ina followers 35 milioni, si ndio? Ni yake. Sasa mtu ambaye ameinunua timu unakwenda kumtukana, wewe ufai kwenye jamii, unatakiwa uwekwe ndani. Unaingia ndani mpaka kwenye vinywaji unagusa,
Unasema kama vile
unagusa linki, unaingia kwenye
Kizinga mimi nimemaliza, una cha mwisho cha kumalizia?
bado bado hawa watoto wamemfanya mpaka Agi Simba anaita press.
Watakumaliza na nini? Kuna kitu nimesahau.
Wewe uliwahi kumuona lini Agi Simba akaitwa press, mfungwa huru?
Kitambo.
Agi Simba huyu pamoja na madhila aliyofanyiwa na baadhi ya viongozi, Agi Simba anazuiliwa mpaka haki yake ya msingi ya kwenda kuangalia timu yake pendwa.
Yeah.
Hajawahi kujitokeza hadharani akaisema timu yake. We nani? Hawa vijana wachunguzwe hawa, na ikiwezekana, kama kutakuwa kuna uwezekano, tumuombe Kamanda Muliro, hawa vijana waliofanya press ya kwanza tayari Magoli alishasema kuna changamoto ya afya ya akili. Hawa unaonaje wakichukuliwa hawa, tukiwapeleka hospitali ya taifa ya Mirembe wakachunguzwe nini? Sababu huwezi kufanya press saizi halafu baada ya nusu saa unaomba msamaha.
Ambao vijana wenyewe
Kuna kitu ndani yake.
ambao wapelekwe Mirembe.
Kuna kitu ndani yake. Hawa watu wachunguzwe. TAKUKURU wakichunguza, hawa wakichukua wakipelekwa kule, kuna kitu utakipata. Huenda baada ya ile press kuna bahasha zitakuwa zilitembea pale. Haiwezekani aombe msamaha Dr. Mohamed peke yake na GB.
Bado mchungaji
Mchungaji kakataa, asema mimi siombi. Hawajaniita mezani. Mfate Mnandi anakuambia mimi sijapigiwa simu kuitwa mezani kujadili. Siombi. Kwa hiyo hao walioomba kuna kitu.
lakini hakijaenda sawa, kuna kitu wamepewa.
Tena wanakuambia sasa hivi tuna uhakika mambo yako vizuri. Mambo gani? Mambo gani ambayo yako vizuri?
Basi kwamba yani wameridhika na tajiri sasa wameamua mpokee hivyo hivyo.
Maafa makubwa yanakuja.
Moshi mweusi unafukuta.
Moshi mweusi unakuja. Aba Manthura bilughati arabia, wanakwenda kuona kwenye giza.
Bana Kizinga tumalize.
Cha kumaliza, mimi ni wanayanga wote kuombea dua timu yetu siku ya leo, lakini jambo lingine tunakumbushana kuhusu kulipia ada zetu na kukata kadi.
Shukrani sana.
Asante sana kadi. Wanasema kadi bila malipo ni mzigo.
Kadi bila malipo tofali hilo.
Ni mzigo. Sio tofali, hiyo ni kadi ya wanachama.
Kadi ya wanachama. Oh ndio.
Bila malipo ni mzigo.
Sawa, tunategemea uwanja wetu, tunausubiri kwa hamu sana.
Bwana we, ngoja hapo kwenye uwanja ndio umenikumbusha. Kumbe bwana ni wivu. Yale yote aliyokuwa anazungumza.
Yaani nimeibua kitu kingine.
Kumbe tulichokuja kufanya uchunguzi, yale yote aliyokuwa analalamika bwana, kumbe ni wivu wa GSM kutaka kujenga uwanja.
Hapo walizungumzia pia hiyo.
Umeona?
Kwamba siku zote si tupo
Oh, tutapeleka wapi sura zetu? Kumbe bwana engineer bwana.
tumepiga kwenye mshono.
Engineer huyu bwana huyu tuna kila sababu ya kuombea dua ujue.
Piga kwenye mshono.
Na GSM, ujue GSM anaujenga uwanja. Na mimi
Na leo nasikia kwamba GSM ameweka bilioni 1 bwana kwa timu kama Hamasa ipate matokeo, wakishinda wachezaji wanakula bilioni 1.
sasa wewe unakuja kuniuliza mimi ujeuri huu unautoa wapi? Kumbe unajua afu bwana huyu anachota maneno huyu. Kumbe wewe unajua afu unakuja kuniuliza tajiri kashatoa.
Mapema ni sauti kukwambia hapa.
Sisi tajiri yetu GSM Tulifanya dua na kuibia siri. Wana Yanga tulikaa chini kitako tukafanya dua tukamwelekea Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tunakuomba Yanga ya bakuli hii katuletee Afrika Mashariki na Kati, kusini, kaskazini, sijui wapi wapi, katutafutie tajiri aje invest hapa, amekuja GSM. Sasa unaona hao wanavyogombana kuhusu Mo. Mimi nakwambia sasa hivi ajitokeze mwana Yanga yote amseme GSM. Hapo ndo utajua undani wangu uko wapi. Yaani hapo ndo utakapoenda kuona Kizinga Karate alichezea wapi?
Unaruka naye.
Alichezea Japan au China?
Unaruka naye.
Hung master nazipiga kama sina akili nzuri.
Atakayemgusa
Naweza kuua. Nakata mtu shingo.
Na hatuwezi kutarajia atokee kama Here we go.
Na mfyatua mtu firigisi. Yes. Halo Nasoro.